Tafuta pesa nikauza parcelle inakuliwa bure. Niliuza parcelle karibu tatu ziko nakuliwa bure na vafrapere, lakini sikukata tamaa, niliendelea na kubeba maenveloppe, niliendelea na sala mbalimbali, lakini Mungu ni wa maajabu. Nilipoendelea na sala, ikakuwa siku moya, kwa sababu nilikuwa natembea nikilia kila siku usiku na mchana, niko nasema Mungu, nilifaka nini juu nilikuwa natafuta yenye nitakuwa nakuliwa bure. Ikakuwa siku moya nilipoenda lala, nikasali sapuli. Saa nilimaliza kusali, nikatia kichwa kukinande, wanasemaka hilo loti, nikakwasa mwenyewe mimi nalala hilo loti. Nilipolala pale nikaona mimi natokea nje. Wakati nilitokea nje, nikazunguruka nyuma ya nyumba, nikakuta mama anafanana Mama Bikira Maria iko pale. Yenye mimi nasahau muile kukata tamaa kuulia kila siku, kukakuwa jirani yangu na nasomaka kukanisa ya mji wa makimbilio, akaniambia, mbona kila siku nakuwaka mwenye huzuni, ni jia nini? Nikamwelezea ile magumu mashida ya kuuza maparsele na kukuliwa bure. Akaniambia, sasa mbona mimi nakuonaka hapa kila siku kona lamuka usiku, oh, mimi naenda Buhira, mimi naenda Tabora, mimi naenda wapi? Sasa Mungu wenu anatendaka nini? Mbona sie kwetu hakuna déception kule, iko tu maréussite na maréussite. Wewe umae twende kule. Antuka mwile déception yenye nilikuwa kwayo, nikasema nikapata kitumaini, nikapanga na ule dada niseme nitaenda. Lakini mbele ya kuenda nikaonja omba Mungu ujasiri, nikasema Mungu unifunulie kama huku kwenye mimi nataka enda kweli ndio kwenye napata jibu. Nikaomba Mungu ile sapuli yenye nilisema ningeenda kalala, ndio nikaenda. Sasa nilienda kazunguka pale, ndio nikakuta Mama Bikira Maria. Nikisha lomba sasa, Mungu nioneshe kama kule ndio kwenye napata furaha. Lakini sasa nilizungukaka vile nikakuta mama wa kufanana na Mama Bikira Maria iko nalia kilio cha sana, machozi iko na mteremko. Hakusema na mie neno lolote, akaniangalia akatingiza kichwa. Wakati nilisituka mwile hilo lote, nikasema ah, Mungu umenipa jibu, sitaenda tena kule. Wakati ule dada alilamuka nasema faa basi tuende, nikasema pana, sikusikia mwili mzuri, ninanja chunguza kwanja. Basi nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi. Siku ingine tena nikamuona tena sasa anakuya. Wakati alikuya mara hiyo akasema na mimi akasema, Esperance, unaweza useme Mungu haiko nasikia kilio chako? Akasema kuwa na perfectionnement. Sasa ile neno ya perfectionnement nikakosa kama ni kusema nini. Sasa nilichunguza kulikuchaka na silale, nikasema hapana, niende uliza wenyewe walisomaka kama hii neno inasema nini. Sasa niliwaulizaka wakasema kusema perfectionnement ni kusema ukuwe na imani ya kile ambacho unatafuta utachipata. Ubie promesse yenye mtu alikuprometiaka atakupatia. Sasa nilisikiaka ile jibu nikatulia, nikaendelea na kazi na Mungu akabariki, nikapata parcelle nzuri ambayo niko naishi na watoto wangu wote. Nilikuwa mzarauliwa, lakini Mungu alinitendea ile maajabu. Ya pili, ile maparcelle yenyewe ilipotea. Mwezi wa 8 nilifikaka hapa nikatoa.
Nabeba mavelope mina sali njo mwezi wa 8 Mungu hasa wake ile parcele moya kuzile tatu, ule mtu amefaa miaka 7 na simsiki yake simuonake. Mwezi wa 8 mara moya mimi nasikia pele, mama ukuye basi tuongee. Nikasema bana, ni nani? Aseme ni mie mwenyewe uluzaka kwa parcele, ukuye tuongee basi, pardon nishakukosea. Mimi nasema nimekusamehe. Sasa kuroho wangu nikasema mwenye ashakaenda siku zapata hii anavyoona niua. Nikafaa kareme ya tuwa juu mbele ya kumtokelea. Sasa nilifaa ile kareme iko na nisumbua tu kila siku, ase mbona unagawia? Na mimi nikasema nitakuya. Nikauliza na familia yangu, wakasema pana, usiende we peke, ungoe tutakupeleka. Na ndio tuliendaka. Sasa tulifikaka kule, ule akapiga magoti na kuko wenyewe mimi nasahau, nilikuwa na walombea wale watu wenyewe uko na pesa zangu zile, sema Mungu wabariki ili wanirudishiake franga zao. Ndio vile sasa tukafika kule, akasema basi malgre parcele nitakuwa mbali kushindia kwenye uluzaka, lakini kwenye nishapata njoo hapa. Njoo nilishukuru sana, yenye nilikuwa kasiwazie tena, Mungu anatenda. Sasa yenye mimi napenda kuambia Wakristo wenzangu, tusikate tamaa na kumulima yetu hii ya Buhira, Mungu anaikala wa kweli kweli. Tukazane tu na sala, tutoe sadaka, Mungu atatujibia.
Nene.
Na shukuru sana.
Ave Maria. Kwa majina ni Kabila Venerande Paroisse Mukuna. Na mie mimi nakia shuhudia makuu na maajabu yenye Mungu alinitendea. Tulikuwaka hapa ku 2025 mwezi hii ya pili, tukasomaka juu ya faida na mabaya ya pombe, faida nani mabaya ya pombe. Basi mwisho wa mafundisho walituambiaka gisi pombe inaletaka umaskini, kudharauliwa, vya mingi. Pale kwenye bakaita sasa watu wote be banakunyaka pombe bakuye banabaombea. Podiomo iliyalaka, ilikuwa kisha yala. Nilisaidiwaka na baba mmoja tulikuwa nikala naye pembeni, akaniuliza, mama, haonjaki hata mandrakwa? Nikamwambia nawe mandrakwa bure siko bui. Nawe ile inaweza acha, mimi nenda ombewa kweli? Ati hapana. Ati mama, enda uende ombewa. Aseme manake haukunyaki hata kabibia hata siku moja. Nitiona fête. Mimi naweza kakunywa kama ni mu circonstance ya fête, kama kuko mariage, mimi naweza kunywa eh. Akasema mama, pardon, enda ombewa. Nikakuya kumwisho, nilikuwa kwa ile meskalie ya mwisho huku kote nakusha yala. Na mimi nakia shukuru Mungu sana, alishanisaidia sana juu nimeneza mwaka leo na tumeombewa. Na kweli kuacha kitu haiko kwepesi. Na mimi nashuhudia ya kwamba pombe inaletaka vilema vya mingi. Mie iliniletiaka wizi juu na mimi naibaka kwa bwanangu. Sikukuwa na kazi, mimi naendaka kushamba, ndakamata madeni juu ya pombe. Kopo leo ya mandrakwa ni 1000 francs, hautumikaki utapata 1000 francs wapi? Utafika pale kwenye viko mlisha mandrakwa, shusha kwa mkilia wa pale, wanakwambia ha mama uko hapa wa kila siku, kamata deni. Utasema ah, mupatie wengine hata kopa karibia tano. Sengi mile mama utaitosha wapi? Hauna kazi. Hivi nilikuwa nafanya shamba, mimi natosha chakula kushamba yenye watoto wanaweza kula, mimi nenda uzisha. Nikishaenda uzisha mimi nalipa ile madeni ya pombe. Njo mimi naambia wamama wenzangu, wamama muko? Leo mase tena njo hii inafika mama, tutatembea namna gani? Tutajiheshimisha namna gani? Tutakamata madeni yenye Papa hawataweza kutulipia. Utazitosha wapi sawa mie mwenye hauna kazi? Utalalisha watoto njala juu ya kulipile madeni ya pombe. Bamama tujisaidie. Mie nilishatoka mukile kifungo. Kulikuwaka bamingi podiumu iliyalaka. Kama ungali kule walitaka kuombea ushashindwa kutoka mukile, endelesha sala na we utaweza.
Mungu ni mwema kila wakati. Na mimi pia shukuru sana kwa mema na makuu ambao Mungu amenitendea. Na mie sasa tulikuwa pa mtu wa juru ya mwaka ya 2026, walisemaka wase kila mtu aende andika projet yake ya mwaka. Njoo nikaambia Yesu, nise Yesu, japo na mimi natokaka Kabasha, lakini na mie basi pesa ni za mingi. Nisaka kuambia kwa gizi na mie kila mwezi nilikuwa nafika tu Buhira. Jose tulitokaka hapa nikaenda andika nise Yesu na mie unipatie moto. Nilikuwa niweze kukuwa na kia Buhira kila mwezi. Njoo kwa mshangao, sasa tulimalizaka kwa tuwashuru msiku wa tano nikaenda tena kuparkingi, nikarudia tena kwangu Kabasha. Sasa nilienda kafika kunyumba nikakuta Mungu asafikisha moto munyumba. Choma mtu akaniambia ase na sie Mungu ametupatia moto, tumeuza moto. Akaniambia na mie tangia leo na mie nimehamia Buhira na mie nitakuwa naenda na wewe Buhira. Na leo huku nimetia kumoto yangu. Akasema uandike projet, usikuwe mnegligent kutokuandika, unaandika Mungu anashibia pale pale.
Shalome.
Shalome.
Siamini kisi mimi ndio nasimama hapa. Na nasikiaga watu wabiku nashuhudia nakosa kama na mimi ndafikiaka hapa namna gani. Mie nilikuwa nimefaa miaka 4 jina bulunganisha nikataria. Manake na ni mulunga mulunga nasirika. Nafika hapa nakia shuhudia gisi Mungu ashanibariki.
Amina.
Ye dada nakia shuhudia ile miaka 4 alikuwa anashakosa mtoto na nakuyaka na kuekute sasa kitafika ambo tunaombea watu pamoya, anatoka huku nashakasirika sana gisi wamewaombea pamoya. Akaendelea kupanda mlima, akakuwa nabeba operasio vendi. Siku moja mtumishi akasema, nyie mama wenye mko kule mshaka kosa watoto mwende uza leete. Akasema lituma MCA vile njo wanazoa kutudistrere. Aseme mie sitenda uza na ile leete juu wanatutia moyo hakuna kitu. Na bwanangu ashaka safiri habamuitiki yake konje mkazi. Anabakia kunyumba na ile manunguniko yake. Lakini Mungu akafanya muujiza, bwanake akakuya kuvendinere na Mungu ashampatia mtoto. Alisema hivi, aseme kama wanakuwa natombea pamoja, usikwazike, utumaini gisi Mungu amesikia chenye chilikuleta.
Asenye nilikuwaka na mimba na mimi naombaka Mungu niseme anipe katoto kazuri kekako mafosete. Kekako mafosete.
Amen. Na mimi nafika hapa, mnakia shukuru Mungu. Nitoka kule nikiaona huku famie. Kufika huku nifika ku troisième dimanche. Kufika ku troisième dimanche fikaka vendredi na troisième dimanche ikafika dimanche. Mwile vendredi kasisi na mimi ndenda Buhira.
Tena dimanche ikafika, nikashibiacha nendaona bafamilie kwaka naambia mtu nisemi ndafika kwako ase hana wakati. Naambia wapili nisendaenda kuona anakatala ake ase hata kuwayo. Watatu namwambia na vile anakatala nami nipate enda mara moya wapi Buhira. Senye nilifika huku nifikaka huku kudisere madoraso zote nazishapita. Kufika hapa nafika na viko wakati ya kuomba na mimi naomba pale niseni kwaka na nyani senye ndizalaka nikosaka maziba kifua na shakauka senye mtoto alifaka demwa maziba yote kakauka mpaka nipate maziba ilifo nipige soja njo nipate ziba ta kidogo. Senye nilifika mchapala na mimi napia Buhira badi mama Bikira Maria nisikilie huruma nisitoke huku na pia pata nini maziba ya mtoto wangu. Senye nilikuwa pale niko aomba niko naomba na mimi niko na sali. Parole de connaissance ikatokeaka. Ise kule kuko mama alizalaka shaka kosa nini maziba. Na mimi nikisema ise iko mimi hakuna mtu mwingine iko mimi. Senye nisema vile nasikia siku mwili yote ikatetemeka. Nikanyonyesha mtoto wangu maziba ikakuwa nchi iko haki tu. Senye semaka vile ikakuya nikanyonyesha. Tangia ile troisième dimanche ti leo mtoto iko na nyonya sipigake tena nini. Ndio mimi nasema yenye kifua ishakauka batumainie hapa mkwe naomba sala ya Mama Bikira Maria atawatendea.
Isha miezi 7 mtoto niko nakosa maziba, lakini Mungu ashamtendea. Huyu ndio dada wa Bunia.
Tusali. Mungu Baba, tumepatikana tena leo mlimani humu pamoja na Mama Maria, kimbilio ya wenye kuteseka, yeye ambaye tumekuja kulilia pamoja na wandugu wengi. Tunakushukuru pamoja na dada mama hawa ambao wamekuja kutoa ushuhuda wao kwa kuweza kukushukuru na kukuomba tena uwazidishie neema zako, uwasindikize wao na wote ambao wamesikia ushuhuda huu waweze kuamini kwamba wewe uko na uko Mungu mwenye kutenda. Nyosha mkono wako juu ya hawa ambao wamekushukuru kwa siku ya leo, ukamilishe yale ambayo umewajalia, ubariki yale ambao wangali bado wanakutolea na kukuomba. Na wale ambao pamoja nao wamefika hapa kwa siku ya leo, wakikumbuka yote ambao wamekuomba, wakikutolea mioyo yao na yote wanaokuwa nayo, uwatazame, ushushe juu yao neema na baraka zako, ukiwabariki wote na kutukuza jina lako katika Yesu Kristu Bwana wetu.
Amen.